Simba amekutana na Tembo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, umekuwa ni mchezo mzuri sana na hatimaye tumeweza kupata ushindi wa magoli 4, si haba. Sisi kama Simba tumefurahi na ni ushindi ambao unatutosha sana. Ukitazama kwenye fikra za kawaida unaweza kudhani ya kwamba Tembo ni katimu kadogo sana kwa sababu ya udogo wake kwenye mashindano, lakini ukitazama kwa fikra ya kimpira unaweza kuona Tembo alikuwa ni mpinzani haswa ndani ya Simba Sports Club. Ukiona timu inacheza bila papara, wanacheza bila munkar, unaona namna ambavyo wanachukua mali kwenye box lao wanaondoka, unapata picha ya kwamba hii timu imeandaliwa vizuri. Lakini yote kwa yote, Simba tumekuwa bora dhidi yao na tumeweza kuwaadhibu na kuwaangamiza kwa ushindi wa magoli 4-0. Kwanza ni ushindi mzuri, goli 4-0, lakini tumeweza kuwazuia Tembo wasiweze kutufunga hata bao moja. Ni jambo la kujipongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza nyota wetu. Unaweza ukasema unafurahia kuwafunga Tembo. Yes, lazima tufurahi kwa sababu kama wao wangetufunga Tembo, dunia nzima ingeshtuka. Kwa hiyo kuwafunga Tembo sisi lazima tufurahi kweli kweli, kazi yetu imekwenda kwa 100%. Lakini sababu nyingine ambayo inatufanya tufurahi ni kwa sababu wachezaji wetu wapya wote wamepata nafasi hii leo. Tumemuona Freddy Michael Funga Funga, mashine ya kufunga, amepata dakika zake kadhaa na ameweza kucheza na ametengeneza bao. Moja kati ya mabao 4 ambayo amefungwa hii leo, moja wapo assist ametoa mashine ya magoli Freddy Michael Funga Funga. Na hiyo ndiyo kazi ya mshambuliaji, afunge straight ama atengeneze nafasi ya bao. Amefanya kazi mojawapo ya kutengeneza nafasi ya bao. Wana Simba tumeridhika, tumefurahi kweli kweli. Lakini tumemuona vile vile Pa Omar Jobe magoli mengi. Ameingia kipindi cha pili, amefanya kazi yake ipasavyo na amefunga moja kati ya magoli bora kweli kweli katika siku ya leo. Amefanya kazi yake kwa utukufu wa hali ya juu sana, wana Simba tumefurahi. Na tumemuona vile vile kijana wetu Edwin Balua ameanza kwenye kikosi cha kwanza na amefanya kazi yake ipasavyo. Mchezaji wa mpira ama mshambuliaji wa mpira anatambulishwa kwa kupewa mechi uwanjani. Mchezaji wa mpira hatambulishwi kwenye giza kama wanavusha mke wa mtu. Kwa hiyo Simba Sports Club tumewatambulisha wachezaji wetu kwenye mpira na kila mmoja ameiona kazi. Hivi sasa mwana Simba akikaa akianza kumzungumzia Freddy Michael Funga Funga atakuwa anamzungumzia kwa experience aliyomuona nayo, na mwana Simba atakuwa na uhuru mpana wa kusema ya kwamba Freddy Michael nani tena huyo mashine ya kuongea una frequency. Mwana Simba anapokaa kumzungumzia Freddy Michael Funga Funga atakuwa anamzungumzia kwa experience kwamba nimemuona Freddy Michael anatakiwa aongeze kitu fulani, apunguze kitu fulani ili awe bora zaidi. Yaani anazungumza kwa kitu ambacho amekiona na anakifahamu. Mwana Simba anapomzungumzia hii leo magoli mengi Pa Omar Jobe atakuwa anazungumza kutokana na kitu ambacho amekiona, sio kitu ambacho anahadithiwa tu na maandishi makala makala nyingi, mzuri. Kazi yetu ipasavyo. Shukuru Mwenyezi Mungu, tunamsubiri mpinzani wetu mwingine.
Ahmed, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba tumewaona leo lakini hawakuwa sehemu ya mchezo. Kuna tatizo lolote, ugonjwa ama mpango tu wa mwalimu?
Wapo wachezaji kadhaa ambao wanasumbuliwa na red eyes na mwalimu kwa ushauri wa madaktari ikaamriwa kwamba wasichezeshwe. Ni vizuri mchezaji akiwa na maradhi, hasa haya maradhi ya magonjwa kizi, ni vema ukamweka pembeni. Kwanza ni kumnusuru yeye na maumivu la kwanza, lakini la pili ni kuepusha hatari ya yeye kuambukiza zaidi wenzake. Kwa hiyo wapo wachezaji ambao wanasumbuliwa na macho kwa maana red eyes, wakaamua mwalimu hii leo kuwaweka pembeni, na wale ambao wako fiti kalikiti wakapewa nafasi wakacheza.
Tena walicheza jana lakini na Red Eyes.
Inategemea mnatazama vipi utu wa mtu.
Ndio jambo la msingi sana. Huwezi kumchezesha mtu akiwa mgonjwa, huwezi, yani huwezi. Sasa kama watu walicheza wakiwa na red eyes, inategemea na nyinyi utu wenu ukoje, ninyi mnathamini vipi afya ya mtu. Sisi Simba Sports Club, cha kwanza ni afya ya mchezaji, utu wa mchezaji, na ndio maana tukaona wale wote ambao wana shida basi wapumzike, na wale ambao wako waende wakacheze. Na Simba mnafahamu tuna versatile players, yani wachezaji wenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi nyingi. Tumeona hii leo Shomari Kapombe amenikumbusha mbali vibaya mno, amenikumbusha mbali wakati ndo naanzaanza kazi ya uandishi. Shomari Salum alikuwa nazima namba 6 zamani vibaya mno, YouTube hazijaanzisha miaka hiyo. Shomari Salum Kapombe alikuwa nazima namba 6, afu alikuwa wa moto vibaya mno chini ya utawala wa Patrick Mutesa. Yani nimekumbuka mbali almanusura nilie, yani alikuwa anazima Shomari Kapombe na Patrick Mutesa Mafisango pale katikati. Na Shomari Kapombe ubora wa namba 6 ukiachilia mbali ambao ametoka nao kutoka Polisi Morogoro, lakini alikuja kukwiva zaidi alipokuja kukutana na marehemu Patrick Mutesa Mafisango. Yani leo bado kidogo nilie kwa machungu. Yes, sababu nilikuwa nakumbuka mbali vibaya mno, lakini amefanya kazi yake. Mmeona Shomari Kapombe anapotakata, anapokonya, anachukua, anaondoka. Kuna muda ana switch, anakuja anakaa, anasogea namba 8, Kanuta na yani mpaka ukajiuliza kwa nini huyu mtoto asingekuwa anachezaga hii namba, ameimudu. Sasa kwa nini ukamchezesha mtu ana red eyes wakati Shomari Kapombe anaweza akacheza namba zote uwanjani kasoro goalkeeper?
Ahmed, tumemwona Hussein Kazi akiendelea kuonesha matunda makubwa baada ya kuaminiwa na mwalimu Abdelhak Benchikha. Pengine hasa utamu katika eneo la ulinzi la Simba unazidi wapi?
Na sio tu Hussein Kazi, ni bwana harusi, ameoa juzi tu Hussein Kazi, bado ndoa yake mbichi ya moto, sijui mmenielewa eh?
Mbona tujalikana sasa
Kwa hiyo Hussein Kazi anafanya kazi akimkumbuka bibi harusi, kwa hiyo anakuwa na utulivu yeah.
kama Sadio Mane?
Yeah, wewe ni mpate utulivu. Kwa hiyo Hussein Kazi anakuwa ana utulivu sababu tirika Hussein Kazi. Hussein Kazi ni moja mabeki. Ukitazama namna tu aje ameuma meno kiasi gani, Hussein Kazi anafika. Na hiyo ndio sifa ya beki. Sifa ya beki, wanasema beki asifiwe, lakini vile vile beki hapaswi kuogopa kuumia. Hussein Kazi katika mazingira magumu anaweka kichwa, anaweka, alafu amekomaa vibaya mno. Kuna wakati mpaka anajiuliza au yule anatembelea vyuma? Yaani amekomaa vibaya mno kwenye kuna ule muda wa kutandika reli. Nyinyi mmepiga piga boli kidogo. Anakuwa anatandika reli. Pinzani anaogopa. Hussein Kazi hii leo akicheza na Kennedy Wilson Juma Ngome Kongwe wamecheza vizuri kwa huna mashaka hata kidogo, unasema Inonga Baka, endelea mpaka fainali, huku vijana wako wanakuwakilisha vizuri.
Zimebaki siku mbili mpaka kufikia mchezo unaofuata ambao ni wa ligi kuu wa Kiporo.
Semaji ni faraja kiasi.
Ratiba yenu imekaaje na wachezaji ambao walikuwa wanawakilisha mataifa yao katika AFCON ambao wametoka wanajiunga lini na timu?
Ya kesho tarehe 1 ya pili ya Allah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kikosi cha Simba kitaanza safari kwenda Kigoma mwisho wa nchi kwenda kuwafuata Mashujaa FC na wachezaji wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, hasa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, wote tutakuwa nao safarini kuelekea Kigoma mwisho wa nchi, ambao wote watakuwa na utimamu wa kiafya. Na tunakwenda Kigoma kwenye kubwa kweli kweli, kwenda kwenye mapambano makali kweli kweli. Tunakwenda Kigoma kwenda kuwafurahisha wanasimba. Mara ya mwisho Simba Sports Club kwenda Kigoma, tuliwaacha wakazi wa Kigoma na maeneo jirani wakiwa na furaha kubwa baada ya ushindi kwenye mchezo wa fainali ya kombe la FA. Mnyama anarejea tena hivi sasa kwenda Kigoma. Tunakwenda Kigoma na Pa Omar Jobe. Watu wa Kigoma hati kiasi gani na kwenda kumwona Pa Omar Jobe, mtu mmoja anapepea namna hii kama kishada na kwenda kufunga. Tunakwenda Kigoma na Ladack. Jamani, leo nimeamini Ladack Chasambi ni mchezaji wa Ulaya. Nimeamini huyo mtoto ana balaa vibaya mno. Yaani kwanza ana nguvu. Unajiuliza mtoto kama wa miaka 30 hivi, kumbe ana miaka 16. Ana nguvu kubwa.
16, mimi ndo nimeona cheti chake cha kuzaliwa. Anachukua mali, ana nguvu, analazimisha, anapenya. Kwa kweli Ladack Chasambi, acheni watu walie kwamba alitaka kwenda Ulaya. Ladack Chasambi ni mashine vibaya mno. Kadri anavyopata enough time ya kucheza Simba atakwenda kuwa hatari sana sana huko mbeleni. Sasa Ladack Chasambi anakwenda katika uwanja wa Lake Tanganyika, anakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ndugu zanguni, taarifa rasmi ya mnyama kusafiri itakuwa ni kesho tarehe 1, na tunakwenda full squad, full Masinondo, tunakwenda kupigania alama tatu mbele ya Mashujaa FC, timu ngeni katika ligi ya Tanzania.
Bana, cha kumalizia, wachezaji wenu wanafahamika na viongozi wao huko nje ya nchi?
Mwenye tuzo.
Wote wanafahamika mpaka na marais.
Shukrani sana.